Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na mpenzi wa Ebeneza TV, mimi nimshukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji kwa sababu ya ibada nzuri kwenye hema ya Mlima wa Moto. Hapa ni kanisa la Mlima wa Moto, na ibada ya leo ukweli imekuwa ni ibada ambayo ni ya viwango visivyokuwa vya kawaida. Nasema hivi kwa sababu gani? Unajua, tusimzoee Mungu. Ibada za Mlima wa Moto ni ibada za aina ya tofauti sana. Nafsi nimefurahia sana ibada ya leo. Mtumishi wa Mungu anasema ni siku ya kutembelewa. Wakati Mungu akikutembelea, hiyo kuna mambo yanabadilika. Kwa hiyo ibada ya Mlima wa Moto, ibada ya Jumapili ya leo imekuwa nzuri sana. Bishop Rose Mgeta, Mungu amemtumia kwa viwango vya hali ya juu. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu neema ya Mungu inaendelea kuwa juu yake. Na kanisa hili ukija hapa, shida yoyote ulionayo, hapa ni mwisho wa matatizo. Yesu anahubiriwa hapa. Hapa anahubiriwa Yesu aliye hai. Na mhubiri Kristo aliye hai. Hatuhubiri Mungu mgeni. Baada imekuwa nzuri na jina la Yesu naliinua mahali hapa. Hapa tunahubiri jina la Yesu peke yake. Biblia inasema wakati Yesu akiwa anapita katikati ya watu aliweza kufanya mambo ya ajabu. Na ukitaja hili jina kuna mambo makubwa yanatokea. Sasa nikwambie mpenzi mtazamaji, ndani ya hema ya Mlima wa Moto Yesu anafanya mambo ya ajabu, miujiza. Yesu mtenda miujiza yuko hapa, na tunaendelea na ibada. Jumapili ya leo imekuwa nzuri na Jumapili zote zinakuwa nzuri. Ibada zetu ziko safi, anahubiriwa Yesu aliye hai, hatuhubiri Mungu mgeni, maana kuna miungu aina mbalimbali. Hapa tunamuinua Yesu. Kanisa hili mimi nimeshuhudia na ni shuhuda, siongei kwa kuhadisiwa. Nimeona waliopoza wananyanyuka hapa, sio kuhadithiwa. Nimeona watu vipofu wanaona hapa kwa kupitia jina hili la Yesu. Tunaposubiria habari za Yesu, atuongee hadithi za bunuasi. Mimi nimeona miujiza hapa. Nimeona watu viwete wakitembea hapa. Nimeona watu ambao wamekuja hawawezi, kansa zinaachia hapa. Pendwa, uende wapi? Inawezekana naongea sasa kuna mtu ana kansa inamtesa. Inawezekana naongea hapa kuna mtu amepoza na hajui atafanya nini. Yako mambo huwezi kutoka, unamhitaji Yesu peke yake. Haya, nakwambia Yesu ndio mwenye uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Tunapoongelea habari za Yesu, hatuongelei habari za hadithi. Nimeona vipofu wakiona, nimeona viziwi wakisikia, nimeona watu matasa wakizaa hapa. Sasa sijui wewe unateseka na dunia. Napoongelea habari za Yesu kwenye hema hii ya Mlima wa Moto chini ya Bishop Rose Mgeta, hatuongelei hadithi za bunuasi, tunaongelea habari za kweli. Unapoambiwa viwete wanatembea, ni kweli wanatembea. Unapoambiwa viziwi wanasikia, ni kweli wanasikia. Unapoambiwa hapa, wewe lete watu walioshindikana.